Karibu katika mfululizo wa vipindi maalum vya uelimishaji kuelekea utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa. Leo tutaangazia juu ya elimu ya awali. Unafahamu elimu ya awali itakuwaje baada ya kuboreshwa? Basi mtazamaji, fuatilia kufahamu elimu ya awali itakuwaje.
Mitaala imefanyiwa maboresho makubwa, na ni muhimu sote tukakumbuka kwamba haya ni maboresho makubwa ya sita tangu nchi yetu ipate uhuru. Naomba nitumie nafasi hii niseme juu ya maboresho mahususi ya mtaala yaliyofanyika katika ngazi ya elimu ya awali. Kwanza tunaanza kwenye muundo wa elimu. Tumeboresha muundo wa elimu na sasa elimu ya awali itatolewa kwa muda wa mwaka mmoja na kwa watoto wenye umri wa miaka 5. Aidha, elimu ya awali itatanguliwa na elimu ya malezi na makuzi itakayotolewa kwa miaka 2 kwa watoto wenye umri wa miaka 3 mpaka 4. Elimu hii ya makuzi na malezi itatolewa na kusimamiwa na Wizara inayosimamia Ustawi wa Watoto ambayo kwa sasa ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Pia tumefanya maboresho kwenye malengo ya elimu ya awali. Malengo haya sasa yameboreshwa na kwa sasa yapo 9 kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ni kujenga misingi imara ya makuzi ya kimwili na uratibu wa misuli mikubwa na midogo. Lengo la pili ni kukuza maadili na uwezo wa mtoto kuthamini na kudumisha tunu za kitaifa na utamaduni wa jamii yake. Lengo la tatu ni kukuza stadi za awali za lugha na mawasiliano, na stadi hizo ni kusikiliza, kuzungumza, kusoma na kuandika. Lakini pia kuna stadi ya lugha ya alama ya Tanzania, yani LAT, lugha ya mguso na maandishi ya Braille. Lengo la nne ni kukuza stadi za awali za ujifunzaji wa mtoto na tabia ya kupenda kujifunza. Lengo la tano ni kujenga uwezo wa mtoto kijamii na kihisia. Lengo linalofuata ni kukuza uradhini na ujumi wa mtoto katika kutunza afya na mazingira. Lakini pia lengo lingine ni kukuza stadi za awali za kihisabati, kufikiri kimantiki, kutatua matatizo, ubunifu, uvumbuzi na teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Lakini lengo lingine ni kubaini mtoto mwenye mahitaji maalum na kutoa afua stahiki. Na lengo la tisa ni kumwezesha mtoto kuvuka salama kipindi cha mpito kutoka darasa la awali kwenda darasa la kwanza. Pia tumefanya maboresho kwenye maeneo ya ujifunzaji. Haya yameboreshwa na mtaala kwa sasa una maeneo makuu matano yafuatayo. Eneo la kwanza ni utamaduni, elimu ya imani, sanaa na michezo. Eneo la pili ni lugha na mawasiliano. Eneo la tatu ni stadi za awali za maisha. Eneo la nne ni afya na mazingira, na eneo la tano ni stadi za awali za kihisabati, kisayansi na TEHAMA. Lakini pia tumeboresha umahiri mkuu wa elimu ya awali na sasa tuna mahiri kuu sita kama ifuatavyo: kumudu stadi za kisanii, ubunifu na michezo. Eneo hili linalenga kuanza kukuza watoto, vipaji vya watoto katika michezo na ubunifu katika mambo ya kisanaa. Lakini pia tuna mahiri ya kuthamini utamaduni wa jamii, jamii yake, imani na tunu za taifa. Tuna umahiri wa kumudu stadi za awali za lugha na mawasiliano, umahiri wa kuhusiana, umahiri wa kutunza afya na mazingira na umahiri wa kutumia stadi za awali za kihisabati, kisayansi na TEHAMA. Umahiri huu mkuu ndio uliotumika katika kuandaa vitabu vya kiada, na ninayo furaha kukujulisha kwamba tumekamilisha kazi ya kuandaa vitabu vyote vya kiada na viongozi vya mwalimu kwa lugha ya Kiingereza kwa shule zinazotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia, lakini pia kwa lugha ya Kiswahili kwa shule zinazotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Naomba kwa kweli nitaje majina ya vitabu hivyo vinaitwaje. Tuna kitabu kinaitwa Sanaa Bunifu na Michezo. Tuna kitabu kinaitwa Naipenda Nchi Yangu Tanzania. Tuna kitabu kinaitwa Stadi za Awali za Lugha. Tuna kitabu kinaitwa Stadi za Awali za Maisha. Tuna kitabu kinaitwa Afya na Mazingira, na tuna kitabu kinaitwa Stadi za Awali za Kuhesabu, Sayansi na TEHAMA. Maboresho mengine yaliyofanywa katika ngazi ya elimu ya awali ni kwanza, kuondoa mambo yaliyopitwa na wakati pamoja na kujirudia rudia kwa mambo yanayofundishwa katika mahiri moja na kati ya mahiri tofauti. Lakini pia tumechopeka matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji kwa mahiri zote.
Vile vile tumechopeka masuala mtambuka mbalimbali katika masomo bebezi, na ninaomba niyataje masuala hayo mtambuka yaliyochopekwa katika ngazi ya elimu ya awali ni elimu jumuishi, elimu ya jinsia, elimu ya amani, maadili, haki na wajibu wa mtoto, haki za binadamu, ulinzi na usalama, usalama barabarani, elimu ya fedha, elimu ya mapambano dhidi ya rushwa na masuala ya muungano. Maboresho mengine tuliyoyafanya ni kusisitiza matumizi ya michezo kama nyenzo muhimu ya ufundishaji na ujifunzaji. Aidha, mitaala inasisitiza matumizi ya mbinu nyingine zinazomfanya mtoto kuwa kitovu cha ujifunzaji. Lakini pia tumeweka msisitizo katika mbinu za ufundishaji na ujifunzaji zinazojengea mwanafunzi umahiri katika stadi za karne ya 21, ikiwemo uwezo wa kuwasiliana, kushirikiana, fikra tunduizi na utatuzi wa matatizo. Na mwisho, tumeweka msisitizo katika mbinu za ufundishaji na ujifunzaji unaozingatia kumjengea mwanafunzi maarifa, stadi na mwelekeo.
Naam, ni imani yangu umeweza kufuatilia kipindi hiki na kupata ufafanuzi kamili kuhusiana na elimu ya awali. Usikose kuangalia vipindi vyetu vingine vinavyofuata.